Kwanza faida ya kwanza ya istighfar kwanza ni kule kwenyewe kupata ule msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kusamehewa kwenyewe. Hii ni faida ya kwanza, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya niliyosoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wastaghfirullaha innallaha ghafurur rahim, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa kusamehe. Kwa faida ya kwanza ni kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya pili kwamba istighfar yenyewe, mtu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha humuingiza katika wale wacha Mungu. Yani mtu huyu huwa ni katika sifa za wacha Mungu, mtu kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, hendeni, shindaneni, uendeeni msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wa'iddat lilmuttaqin, mwisho wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja patakuwa pana pepo, tena pepo yenyewe ardhuha samawati wal ardh, hiyo pepo wa'iddat lilmuttaqin. Kwa hiyo utaona kwamba kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha ni kuingia katika listi ya wacha Mungu. Lakini vile vile istighfar pia ni sababu ya mvua. Unajua sasa hivi ulimwengu kuna watu wanaishi mahala mvua hakuna. Wanasema katika miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kutufungulia mvua, tabaan so wanasema ni Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika faida ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, miongoni mwa faida ni kukunjuka mbingu zikatuletea mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yursilu samaa alaikum midrara, kwamba mtakapokuwa mna tabia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, manake hamuishi na madhambi yenu. Kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha manake ni kutokuishi na madhambi yenu. Kwa hiyo ikiwa mna tabia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, manake hamuishi na madhambi yenu, Mwenyezi Mungu anakupeni mvua. Kwa ni sababu ya sisi kupata mvua, na mvua hutuletea riziki. Lakini vile vile istighfar ni sababu ya sisi kukuza kipato chetu, kukua kiuchumi. Mtu mwenye tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, huyu mtu Mwenyezi Mungu humkuzia uchumi wake. Mwenyezi Mungu humuongeza, kwa sababu tumesema kumshukuru Mwenyezi Mungu sawa, unamshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ameahidi kila ukinishukuru nitakufanyaje? Nitakuongezea. Lakini sasa wewe una tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha katika ada yako. Kwa hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kuna kuza kipato, kuna kuza mali. Ulikuwa huna wewe utapewa, ulikuwa nayo mali yako itazidi. Lakini vile vile kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kule kunatupa watoto. Kwa wakati mtu anawaza, mimi bwana nataka mtoto, anahangaika mchana na usiku, huku kule, anahitaji mtoto. Lakini tiba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ameweka tiba ndani ya Qur'an. Mara nyingi watu wanasema tumeenda kwa daktari, mimi na mke wangu, tunaambiwa mke yuko sawa, mimi niko sawa, lakini kazi tunaifanya shamba haya, shamba hili nalilima miaka 3 hakuna faida yoyote. Faida kubwa ni kuoga na kuamka, lakini hakuna faida yoyote ninayoipata, na mimi nahitaji watoto. Nimehangaika huku na kule, lakini sijapata watoto. Sasa faida ya miongoni ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kwamba mkiwa na ada hii, mkiwa na tabia hii ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, Mwenyezi Mungu anakupeni watoto. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wayumdidukum bi amwalin wa banin, mkiwa mna tabia kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, anakupeni mali kama unayo, anakuongezeeni, wa banin, na anakupeni na watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nuh aya ya 12. Lakini vile vile istighfar ni sababu ya kupeleka peponi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wayaj'al lakum, katika Qur'ani anasema bismillahir rahmanir rahim, anasema katika Qur'an bismillahir rahmanir rahim katika aya wayaj'al lakum jannat, wayaj'al lakum jannat, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupeni pepo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya faida za istighfar. Ikiwa faida ya kwanza kiufupi ni kwamba kupata ule msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile tutapata mvua tukiwa na tabia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, lakini vile vile hukua uchumi wetu, unakuwa uchumi wetu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, lakini vile vile msamaha ni sababu ya sisi kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nimalizie kwa maneno ambayo niliyoyasema, man lazima al-istighfara, yule ambaye atakaye kuwa ni ada yake, ni utamaduni wake, ni kawaida yake kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, ja'alallahu lahu min kulli ahammin farajan wa min kulli dhiqin makhrajan wa razaqahu min haythu la yahtasib, kwamba mtu mwenye kawaida ya kufanya istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia wepesi katika mambo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapokuwa na tatizo mja wake huyu matatizo, basi Mwenyezi Mungu anampa hapa kutokea, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humruzuku mja huyu pasi na mja mwenyewe kutegemea.
Naam Shekhe, baada ya kufanya makosa mengi na kuomba al-istighfar, labda ni sentensi gani ama ni lugha gani ambayo mtu anaweza kutumia kwa ajili ya kuomba msamaha kwa Mola wake?
Kabla ya kutizama ni lugha ipi bora ambayo imetajwa na wanazuoni maulama, au sigha au sentensi ambayo imetajwa na maulamaa nzuri ya kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kwanza nataka nimekumbuka hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema man ahabba an tasurrahu sahifatuhu falyukthir fiha min al-istighfar. Mtume anasema yule ambaye anatamani avutiwe na kitabu chake siku ya Kiyama, maana akifika siku ya Kiyama avutiwe na kile kitabu chake, basi falyukthir fiha min al-istighfar. Bwana Mtume anasema mtu huyu azidishe sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Sasa sentensi au lugha nzuri ambayo imepokewa na wanazuoni, tabaan pana lugha nyingi, yani kwa maana sentensi nyingi, sigha nyingi ambazo mtu anaweza kuzitumia kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kusema astaghfirullah wa atubu ilai inatosha. Lakini katika sigha nzuri ambayo imepokewa na wanazuoni ni hii ninayoitaja katika maneno haya, ni mtu kusema astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Hii ni sigha nzuri kabisa na ni sentensi nzuri kabisa safi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh.
Naam, mpendwa mtazamaji wa An-Nur Media popote pale ulipo.